Mbarikiwe sana kwa kukuja na nyinyi wote mbarikiwe. Amen. Na kwa hakika umebarikiwa zaidi, vikombe zenyu ziendelee kubarikiwa. Amen. Kile mnachohitaji Mungu na akawa inaitwa akawaongezee. Amen. Yes, mahali hapa ni mahali pazuri, ni mahali pa baraka na ni mahali ninaamini ya kwamba huwezi regret ukiwa mahali hapa. Amen. Yes, mambo basic need Mungu ameshughulikia. Amen. Kitu ya kwanza Mungu anashughulikia ni eti hautafungiwa nyumba, hautakosa kukula na watoto wako hawatakosa masomo. Amen. Hiyo ni thibitisho ya kwamba ameshughulikia. Amen. So mbarikiwe sana na Mungu awatende mema. Amen.
Amen. Let us appreciate my wife.
Wacha tupige makofi mama yetu.
Amen. Praise the Lord.
Amen.
We thank God.
Namshukuru Mungu.
Amesema kazi ambayo Mungu alianzisha ataimaliza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
I want to thank God
Nataka kumshukuru Mungu
for everybody, the leadership of the church,
kwa yeyote yule ambaye amekuja, viongozi wa kanisa,
the pastors, deacons,
watumishi, mashemasi,
the departmental leaders,
viongozi wote wa vitengo, wanasifa na maabudu.
praise and worship team. I want to say that God has blessed us,
Sema kwamba Mungu ametubariki
and may God bless you so much.
na Mungu awabariki sana
And all our the members, may God bless you so much.
wote wa kanisani. Mungu awabariki sana.
I want to assure you that there is nothing that you do to God that is in vain.
Nataka kuhakikisha kwamba hakuna chochote unachomfanyia Mungu kinaenda bure.
Praise the Lord.
Amen.
He is a rewarder, the rewarder.
Yeye ndiye anayezawadi.
I want also to thank God for the team that was there yesterday.
Nataka kushukuru kwa wote ambao walikuwa pale jana,
It is very good and it is very, very blessing to be a blessing to somebody.
ya kwamba ni vizuri wa baraka mpaka pia kwa mwingine wanahusika,
Wherever JIAM Tassia steps in,
ya kwamba jambo anapojihusisha
everything falls into its places.
kila kitu kinajipanga na kinakuwa sawa.
So you are in a strong church.
Uko katika liko na kanisa la nguvu,
Maturity of a church is not in the numbers.
ya kwamba ukomavu wa kanisa hauyatiki kwa hesabu.
Amen.
Amen.
The growth of a church is not determined by the numbers.
Ukuaji wa kanisa haulinganishi na nambari,
It is maturity.
ni ukomavu,
The ability to take responsibility.
uweza wa kuchukumika.
And so this church, yesterday I was so happy.
Kanisa hili.
Praise the Lord.
Amen.
So ask yourself,
Jiulize,
if you step anywhere, can you be a solution?
ukiingia mahala popote utakuwa suluhu.
So this is a church of solution, problem solvers.
Hii ndio kanisa ambalo linasuluhisha shida zote.
Yes, if you have a problem, it will be solved here.
Ukiwa na shida itasuluhishwa hapa, ikiwe kiroho,
Be it spiritual, be it any physical, it will be solved here.
ikiwe kimwili vile, itasuluhishwa hapa.
Hata kama mnakuwaga na bibi ambaye anaweza anakupigaga mara mingi, tutasuluhishia hapa. Today, because of time,
Leo kulingana na wakati,
I want to start a series,
hata kwanza msururu
and I want to just do an introduction of it,
tambulizi tu wake ndiye atakayeenda kufanya,
so that next week you come prepared to take it a notch higher.
ili Jumapili ijao uje umejiandaa kuipata kiundani.
Hallelujah.
Amen.
So today I want to talk about something,
Leo kuna kitu nataka kuzungumzia,
and I want to teach.
nataka kufundisha, nataka kufundisha.
I want to teach. Because I realized that last Sunday I preached, isn't it?
Aligundua kwamba Jumapili iliyopita alihubiri
And so, but preaching is good.
ya kwamba mahubiri ni vizuri,
But when we preach sana, you forget we forget some principles.
ya kwamba tukihubiri sana kuna kanuni mtasahau,
And those principles and those things They bring longevity in our lives and into our ministries.
Na hiyo kusahau saa nyingine kunaleta ukuaji katika huduma hiyo.
You know, you can be somebody who is very powerful,
Unaweza kuwa mtu ambaye uko na uwezo
but you don't last.
lakini haukai sana.
You can be a prayerful person and a powerful person,
Unaweza kuwa mtu mzuri wa maombezi na mtu mzuri lakini unakufa mapema.
but you die early. Because what brings perseverance and what brings longevity is the principle.
Ya kwamba kile kinaleta ulinzi na utwalizi ni kanuni.
And all this is brought by knowledge, by teaching.
Vitu hivi vyote vimeletwa na mafundisho.
So a church that is not a teaching church,
Kanisa lisilokuwa na mafundisho
it is a church without a good foundation.
ni kanisa ambalo halina misingi mizuri,
And it has got no future for its followers or members.
halina maisha ya usoni kwa wale ambao ni waumini wa pale.
So these things I need to teach you
Vitu hivi inafaa nikufundishe
so that you may be preserved.
ili ukalindwe,
So that you may be preserved.
ili ya kwamba ukaweze kulindwa.
Praise be to the name of the living God.
Amen.
I will be taking us through wrapping and protecting the gift that is in you.
Ya kwamba kulinda na kufunika vipaji ambavyo viko ndani mwenu.
Praise be to the name of the living God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
And before I do that,
Kabla hajafanya hivyo,
I am going to read from the book of 1 Peter chapter 5, verse 8 and 9.
nenda waraka wa kwanza wa Petero 5,
The Bible says, "Be sober, be vigilant, because your adversary, the devil, as a roaring lion, walketh about and seeking whom he may devour. Whom resist steadfast in the faith, knowing that the same afflictions are accomplished in you, in your brethren that are in the world."
ya kwamba muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshitaki wenu Ibilisi kama si simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Nanyi mupingeni huyo mukiwa thabiti katika imani, mukijua ya kuwa mateso yale yale yanatimizwa kwa ndugu zenu walioko duniani.
Now, the book of Proverbs chapter 13 and verse number 20,
Methali 13:20.
the Bible says, "He who walks with wise men will be wise, but the companion of fools will be destroyed."
Aha, enenda pamoja na wenye hekima nawe utakuwa na hekima, bali rafiki wa wapumbavu ataumia.
Praise be to the name of the Lord.
Amen.
Now, I want you to know
Taka ujue
that every person that is called under the sun
ya kwamba yote ana mwito chini ya jua,
has been given something.
kuna kitu ambacho amepewa.
And you have received the giftings of God.
Ya kwamba umepokea vipaji vyake Mungu.
And therefore, these giftings of God, when you were called,
Hivyo vipaji vyake Mungu, ulipoitwa,
when you were born, you were born with your fingers closed.
ulipozaliwa, ulizaliwa kama umekunja viganja vyako vya mkono.
And when your fingers or your palm was closed,
Ya kwamba viganja vyako vilipofungika,
it means that there is something that you were born with.
ya kwamba ulizaliwa, kuna kitu ulizaliwa nacho.
And that is why you can be similar to people,
Ya kwamba unaweza kuwa tu unafanana na watu wengine.
I went somewhere and somebody was asking me, do you have a brother?
Alienda mahali akaulizwa ya kwamba kuna unaye ndugu mwingine?
I told them, yes, I have.
Sema ndiyo ninaye.
And do you have a twin brother? I told them no.
Ya kwamba kuna pacha ambalo uko nalo ulizaliwa nalo.
And they told me that there is somebody by the name Baraza.
Kaambia sawa. Kuna mtu kwa jina Baraza,
And even at Ruben, somebody told me there is somebody by the name Martin, whom we look similar.
kwamba kuna mtu kwa jina anaitwa Martin ambao wanafanana.
But even if we can be identical, even the identical twins,
Ya kwamba kama tunaweza kuwa na pacha ambalo linafanana,
their fingerprints will never be the same.
ya kwamba fingerprints zao hazitafanana.
Are we together?
Tuko pamoja?
Praise the name of the living God.
Amen.
And so their fingerprints won't be the same.
Kwamba fingerprints zao hazitafanana.
Everybody was born with something.
Yeyote yule alizaliwa na kitu.
Let's read in the book of 1 Timothy chapter 4 and verse 14.
Timotheo wa kwanza 4:14.
We are going to read several because I want to teach.
Sababu anataka kufundisha, atasoma pengele tofauti.
1 Timothy chapter 4 and verse number 14. This is Paul telling Timothy here that neglect not the gift that is in thee, which was given thee by prophecy, with the laying on of the hands of the presbytery.
Paulo anamwambia Timotheo ya kwamba usiache kuitumia karama ile uliomo ndani yako, uliopewa kwa unabii na kwa kuwekewa mikono na wazee.
So he is telling his son Timothy,
Na ndio manake Timotheo
the way I'm also telling you, that do not neglect the gift.
kama vile hivyo anatuambia ya kwamba usiache karama.
So we have talents and we have gifts.
Unavyo vipaji,
Talents
ya kwamba talanta,
are, you are born, it is a natural ability that you are born with.
ya kwamba ni uwezo ambao ulizaliwa nao,
And it is also inherited
pia unaweza irithi toka kwa baba mzazi.
from your father. Some of you are footballers because their father was a footballer.
Wengine wachezaji wa mpira, sababu baba zenu walikuwa wachezaji wa mpira.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana libarikiwe.
Some of you are professional liars because your fathers
Wengine mmehitimu katika uongo, sababu baba zenu walikuwa waongo.
were liars. And now you have graduated.
Sasa umehitimu.
You know there are people who are professional liars,
Kuna watu ambao wamehitimu katika uongo,
that they can lie until you see their tears falling.
wanaweza danganya mpaka uone wakitoa machozi.
They literally cry and you say, surely he is genuine.
Hakika huyu mtu ni ukweli, kwa sababu analia.
But a gift,
Lakini karama
it is given.
ni umepewa,
It is the ability.
ni uweza,
It is the ability
ya kwamba ni uweza,
that you are given
ya kwamba unapewa
by Christ, by the Holy Spirit, through the Holy Spirit, by the grace of God.
naye Kristo na Roho Mtakatifu, kupitia Roho Mtakatifu, kwa neema yake Mungu.
It is by the grace of God.
Ni kwa neema yake Mungu
So when you are given a gift, a gift is through the Holy Spirit.
napopewa karama. Karama ni kupitia kwa Roho Mtakatifu.
So when you have received the Holy Spirit, there is ability that you receive.
Pokea Roho Mtakatifu, kuna uwezo ambao unapokea,
There is an empowerment that you receive.
kuna uwezewa ambao unapewa, si kwa sababu unaifaa,
Not because you deserve, but it is by the grace.
ni kwa neema,
Not because you are good,
si kwa sababu ulikuwa mzuri,
but it is by the grace through the Holy Spirit.
ni kupitia neema, kupitia Roho Mtakatifu,
And it is transferred.
ya kwamba inaweza endenda pia,
It can be transferred.
inaweza pelekwa mpaka kutoka kwa mtu mwingine kwa kuwekelewa mkono.
Number one, by laying of hands. Number two, by prophecy.
Ya pili kwa unabii.
Number three, when you pray, you can also receive it.
Ya tatu napoomba pia unaweza ipokea.
Praise the name of the living God.
Amen.
And so when I talk about wrapping and protecting what you have,
Kwa hivyo anapozungumzia kufunika na kulinda ambacho uko nacho,
you need to know that there are people.
yafaa ujue kwamba kuna watu.
And that is why the book that we have read, the first book,
Sawa, kitabu ambacho tulisoma cha kwanza
it's saying it gives us a warning.
inatuonya kwamba
And it is telling us that be vigilant, be sober, because there are people who knows what you have, and they will only run for it.
kuwa makini kwa mtu ambao uko sawa, sababu kuna watu wanajua kile ambacho uko nacho.
There are those people who are selfish.
Kuna watu ambao pia ni wachoyo,
Selfish.
watu ambao ni wachoyo.
A selfish people or a selfish person only wants good things for them.
Mtu ambaye ni mchoyo wanajitakia wao vitu vizuri.
If they see your wife is beautiful, they will kill you to get the wife.
Ukiona mke wako ni mrembo, watakuwa wapate huyo mke.
If they see your TV is good,
Ukiona TV yako ni nzuri,
you become the enemy.
unakuwa adui zao.
If you put on smart the way Pastor Daniel is smart,
Ukivaa vile mtumishi Daniel ambavyo anameremeta,
they start talking bad about you.
wanaanza kunena kinyume yake juu yako.
So those people, they only want everything good associated with them.
Wale watu wanataka tu vitu vizuri vihusishwe na wao.
And when I talk about guarding and protecting the gift that you have,
Napozungumzia kulinda na kufunika kipaji kikarama ambayo uko nayo,
you need to know that you have it already.
yafaa ujue kwamba tayari uko nayo,
And there are people who are there to destroy.
na kuna watu wako pale kuiharibu.
So that they are the only people who will remain superiors.
Wao ndio watataka kuwabaki watu ambao ni washupavu.
They are the only people who can worship.
Wale watu pekee wanafaa waabudu.
So you need to guard it.
Yafaa ukailinde, yafaa ukailinde.
You need to guard it. Next Sunday, I'll be talking about those people that lost whatever they have.
Mapili tena tutakuwa tuzungumzia wale watu walipoteza kile ambacho walikuwa nacho,
I'll be talking about things that can make you lose what you have.
vitu ambavyo vinaweza zuia upotee kile ambacho uko nacho.
But today I want us to go into the book of Kings, 1 Kings chapter 21.
Hivi leo nataka tuende Wafalme, Falme ya kwanza 21.
1 Kings chapter 21.
Falme ya kwanza 21.
As I wind up to see what this guy was had.
Na pomalizia kuona kitu ambacho huyu mtu ako nacho kwa
This person who is called Naboth.
huyu mtu ambaye anaitwa Naboth.
Hallelujah.
Amen.
I know most of us,
Najua wengi wenu
I have never talked about this one,
hawajawahi zungumzia hii.
but I've never preached about Naboth.
Hajawahi hubiri kuhusu Naboth.
But when I was reading this scripture, God gave me revelation.
Nilipokuwa nasoma maandiko haya, Mungu akampa funuo.
And I realized that you can have something
Gundua kwamba unaweza kuwa na kitu
and it can be taken away from you.
inaweza chukuliwa kutoka kwako.
Turn to your neighbor and tell your neighbor, neighbor, you have something special in you.
Kwamba jirani, kuna kitu cha kipekee ambacho uko nacho.
You have something special in you.
Kuna kitu cha kipekee ndani mwako.
So don't look down on yourself.
Usijitazame ya kwamba haufai.
So I'm teaching today, I'm not preaching.
Anahubiri, anafundisha leo, ahubiri tu.
From verse number 1, the Bible says, it came to pass after these things that Naboth the Jezreelite had a vineyard which was in Jezreel, hard by the palace of Ahab, king of Samaria.
Ya kwamba ikawa baada ya hayo, Naboth Myezreeli alikuwa na shamba la mizabibu katika Yezreeli, karibu na nyumba ya kifalme ya Ahabu mfalme wa Samaria.
And Ahab spoke unto Naboth, saying, Give me thy vineyard, that I may have it for garden of herbs, because it is near unto my house, and I will give thee for it a better vineyard than it. Or if it seem good to thee, I will give it the worth of it in money.
Ahabu akasema na Naboth akamwambia, ni shamba lako la mizabibu nilifanye shamba la mboga, maana ni karibu na nyumba yangu, nami nitakupa badala yake shamba la mizabibu lililo zuri zaidi, au ukipenda nikupe fedha sawasawa na thamani yake.
Now, I want you to look at this.
Takuangalia hiki.
This is a mere man.
Huyu ni mtu wa kawaida tu,
And the Bible says that he had the The land full of vineyard.
Ya kwamba alikuwa na shamba limejaa mizabibu.
I want you to read verse number 3 so that I may not go ahead and then we have this.
Wacha some 3 ili asiende mbele ya kwamba
And Naboth said to him, Ahab, the Lord forbid it me that I should give the inheritance of my fathers unto thee. And Ahab came unto his house heavy and displeased because of the word which Naboth the Jezreelite had spoken to him. For he had said, I will not give thee the inheritance of my fathers. And he said, Let him down upon his bed and turned away his face and would eat no bread. But Jezebel his wife came to him and said unto him, Why is thy spirit so hard that thou eatest no bread?
3. Naboth akamwambia Ahabu, Bwana apishe mbali nikupe wewe urithi wa baba zangu. Basi Ahabu akaenda nyumbani kwake na moyo mzito, tena amekasirika kwa sababu ya neno lile aliloambiwa na Naboth Myezreeli akisema, sitakupa urithi wa baba yangu. Akajilaza kitandani pake, akauguza uso wake, akakaa kule. 5. Lakini Yezebeli mkewe akamwendea akamwambia, kwa nini roho yako ina huzuni hata usile chakula?
So, if you go down there,
Ukiendelea pale chini
you will see what happened.
utaona kile ambacho kilifanyika.
But I want to take you through it.
Tangu kupeleka na kupitisha pale.
Go and read this verse from up to verse number 16.
Nenda usome maandiko haya mpaka 16.
You will see what happened.
Utaona kile kilifanyika.
Now, Naboth had a vineyard,
Naboth alikuwa na shamba la mizabibu.
and he was given, it was an inheritance.
Ilikuwa urithi.
So, you need to know that whatever you have, there are people that need it.
Yafaa ujue kwamba chochote uliko nacho kuna watu wanahitaji.
And they don't want it for good.
Hawakitaki kwa mema.
So Ahab was a king, was a selfish king,
Ahabu alikuwa mfalme. Alikuwa mfalme ambaye alikuwa mchoyo.
together with his wife Jezebel.
Pamoja na mke wake Yezebeli.
And I need to teach about the Jezebel spirit.
Yafaa fundisha katika roho ya Yezebeli.
Or somebody that I see here can teach it.
Kuna mtu ambaye anaona anaweza fundisha hii.
So if I tell you preach it, go and do a research, go and do everything.
Akikwambia ufundishe, enda upende kimakini na unakili.
So Ahab saw the vineyard,
Kwa hivyo Ahab akaona shamba la mzabibu
which was next to the palace.
ambayo ilikuwa karibu na nyumba yake ya kifalme.
And he saw Naboth doing some tilting of the land.
Akaona Naboth akilima pale.
And he approached Naboth and told Naboth, give me this.
Akamwendea Naboth, akamwambia Naboth, nipe hiki.
Now a vineyard, this was a land
Kwa hivyo shamba la mzabibu hiki ilikuwa shamba
with vineyard.
ambalo liko na mizabibu.
Now vine is what makes wine.
Kwa hivyo mzabibu ni ile ambayo inatoa.
Number one, if you have a vineyard,
Ukiwa na shamba la mzabibu uko na vitu ambavyo vina dhamana, hiyo ni pesa.
you have a resource. It is money. So a vineyard, it is a yard full of vine.
Kwa hivyo shamba la mzabibu ni shamba ambalo limejaa divai.
And vine produces grapes.
Kwa hivyo mzabibu hutoa divai.
And you see, the wine comes from where?
Unaweza ona divai hutoka wapi?
From vine tree.
Toka kwenye mti wa mzabibu.
From vine.
Toka kwa mzabibu.
Praise the name of the living God.
Amen.
The fruits thereof.
Ya kwamba ni mzabibu,
So it is a resource.
hiyo ni mali.
It is a treasure.
Ya kwamba ni hazina.
Praise the name of the living God.
Amen.
And so, Naboth had resources that he had inherited.
Kwa hivyo Naboth alikuwa na mali ambaye alikuwa ameirithi,
He did not work for it.
hakuitendea ama kuifanyia kazi.
So inheritance is not worked for.
Urithi haufanyiwi kazi, hakuifanyia kazi.
So he did not work for it. It was a privilege.
Ilikuwa ni kama tu
So he had it.
alikuwa nayo.
And now, this is where he depended on.
Kwa hivyo hapa ndipo alikuwa ameweka nguzo zake.
Let me tell you, child of God, the giftings that you have,
Wacha nikwambie mtoto wa Mungu, karama ambazo uko nazo,
your life lies on them.
yako maisha yako yanalingana nayo,
Your business lies on it.
biashara yako inategemea hiyo.
Because the gift that you have, it is the only thing that you don't have anybody to to compete with it.
Karama ambayo uko nayo ni hicho tu pekee ambayo mtu asije akalingana ama akalinganishwa naye.
How God uses me, it is not the same way God will use Pastor Daniel.
Vile Mungu anavyokutumia si ndivyo hivyo vile Mungu atamtumia mtumishi Daniel.
It's totally different.
Hakika ni tofauti kabisa.
And so you need to know that that is the only thing that brings you makes you a different person.
Yafaa ujue hiko ndicho kitu pekee ambacho kinakufanya uwe mtu tofauti.
And it is where your wealth will be coming from.
Hapo ndipo mali yako itatokea.
Let me tell you, child of God, what the favors that I've gotten,
Wacha nikwambie mtoto wa Mungu, kile kibali ambacho amepata,
even my certificates would have not gotten me even anything.
hata masomo yake hayangempea chochote.
What people that I've interacted with,
Watu ambao amejiunganisha na wao,
if it were my certificate, my knowledge,
ingekuwa ni vyeti vyake vya masomo,
I could have not even been near them.
hangewahi kuwa hata karibu na wao.
But the gift that God has given me, it is what has opened doors for me.
Karama ambayo Mungu amempa, hiyo ndio imemfungulia milango.
It is a treasure that I have.
Hiyo ndiyo hazina aliyo nayo.
That is why even if you don't come on Wednesdays,
Kwa sababu hata msipokuja Jumatano hatakuja.
I will come. Fridays I will come.
Ijumaa atakuwa.
Because I know it benefits me.
Baba anajua ya kwamba inamfaidi yeye.
So Ahab the king wanted the vineyard, but he told him, I cannot release it.
Ahabu ambaye ni mfalme alitaka lile shamba, mambo ya kwamba siwezi kukupa.
Some of you, you are selling your birthright
Wengine wenu mnauza urithi wenu wa kuzaliwa sababu ya pesa.
because of money. You see a great man of God, and because somebody is promising you.
Naona mtu mkubwa wa Mungu, babu mtu mwingine amemwahidi.
I thank God for Epaphras. One day he told us one of the bishops
Shukuru sana Epaphras, kuna askofu mmoja alikuwa amemwahidi
had promised him one bedroom house for free so that he can join him.
nyumba moja ambayo ni kubwa, ampe bure ili aende akue pamoja naye.
And he said that I better live in my single room.
Alisema ni vyema nikae kwenye chumba changu.
Child of God, protect what you have.
Mtoto wa Mungu, linda kile ambacho uko nacho.
Next Sunday I'll be talking about how you can lose it.
Jumapili ijayo nitakuwa nazungumzia vile unaweza ipoteza.
How you can lose even your giftings and talents.
Vile unaweza ipoteza hata talanta zenyu na vipaji vyenu.
Have you realized that somebody was powerful?
Shaigundua kwamba kuna mtu alikuwa na uwezo,
Eventually is not seen anywhere.
hakika ghafla haonekani popote.
So I'll be teaching about that.
Nitakuwa nafundisha juu ya haya.
There are even some altars. I thank God that here we don't have wasanis and those ministers that jump from one church to the other.
Anashukuru hana wao watu wasanii ambao wanaruka ili kanisa kwenda kwa lingine.
There are, let me tell you, as I wind up, because I'm winding up
Wacha nikwambie, napomalizia, babu anamalizia
because of time.
kulingana na wakati.
There was a place I was invited.
Na mahali ambapo alikuwa amealikwa,
And when I was still new in Nairobi.
bado alikuwa ni mgeni Nairobi.
And that man of God gave me an opportunity
Huyo mtu wa Mungu akampa nafasi
to be one of the MC, to be the MC.
awe mtu ambaye alikuwa anasimamia pale utangazaji.
It was a good move. It was a worship afternoon.
Ilikuwa maabudu ya mchana.
It was a big church that if I tell you, you will know it.
Ilikuwa kanisa kubwa, akikwambia utalijua.
But I will not say it.
Hata nisema hapa.
So I went here in Nairobi, here in Tassia.
Alienda hapa Nairobi, hapa Tassia.
And so the worship was so intense.
Maabudu yalikuwa pale.
So people were worshiping.
Ilikuwa imechukua chukani, watu wanaabudu.
Then I didn't go with my handkerchief.
Hakienda na kitambaa chake, handkerchief.
So the handkerchief was brought to me.
Handkerchief akaletewa kitambaa cheupe, imesafika.
The white handkerchief. Very clean. It was warm, in fact.
Hata hivyo ilikuwa na joto,
It was put on a plate.
imewekwa kwenye sahani safi.
And so those handkerchiefs were brought.
Hivyo vitambaa vililetwa, si kwa yeye pekee, ililetwa watu wakapeana.
Not only me. It was brought and people were given. This is not a dream, I'm telling you.
Hii si ndoto nakwambia,
It is something that's happened.
ni kitu kilifanyika.
I don't know whether I went with some of you. Yes, Edgar, we went with Edgar.
Alienda na Edgar.
I thank God that he's not here because he could have remembered.
Nashukuru sababu yuko hapa, angelikumbuka.
And even if I go to those pictures, I see Edgar, one of the pictures that they took, Edgar lifting his hand.
Nenda kwenye hizo picha namuona Edgar pia.
So they brought the handkerchief.
Wakaleta vitambaa, kachukua,
So I took. And I used it.
akaitumia.
And something told me, don't leave it.
Kitu kikamwambia usiache, enda nayo.
Go with it. I went with it.
Akaenda nayo,
I gave the offering.
akatoa matoleo.
You know, there are places that even if you give the offering,
Kuna watu hata mahali pengine ukitoa matoleo
they go and take it somewhere else.
kuna mahali wanaipeleka,
And so you are manipulated.
na kumbe unabadilishwa, haufikiri kama mtu sawa.
You don't think normal. Every money you get, you take them there.
Kila pesa unapata unapeleka pale,
Or your business just,
biashara zako zinatawanyika,
your things just enters into a mess.
vitu vyako vinaenda katika mrama.
These stars that a man of God is talking about,
Kitu ambacho nyota ambayo mtu wa Mungu anazungumzia
I'll not mention him.
hata mtaja.
But let me tell you, it's only that sometimes we use it, we use them.
Wacha nikwambie,
It is the gift that you have been given.
ni kipaji ambacho umepewa.
Everybody was born with something.
Kila yote alizaliwa na kitu.
So there are those people when they see you ministering very well, Erastus,
Na watu wengine wakikuona ukitumika vizuri Erastus, watakualika, wakwambia utakuja kutumika.
they will invite you and tell you you will be ministering. The moment you step on that altar,
Ghafla unaposimama kwa ile madhabahu na hubiri kutoka pale kwa ile madhabahu,
you preach, walking out of that altar, you cannot even read your Bible.
hata huwezi soma maandiko yako.
Revelation is gone.
Ufunuo umepotea.
You are trying even to pray, you can't pray.
Unajaribu kuomba, hauwezi omba.
So Ahab wanted the vine
Ahabu alitaka ile shamba la mzabibu.
because he knew this is where the treasures of Naboth was.
Alijua hapo ndio hazina ya Nabothi ilipo.
And Naboth said, this is where my life is.
Nabothi akasema hapa ndipo maisha yangu yalivyo.
Child of God, protect what God has given.
Mtoto wa Mungu, linda kile ambacho Mungu amekupa.
Not everybody calling you mtumishi
Si kila yote anayekuita mtumishi
is thinking good well for you.
anakuanzia vyema na mema kwako.
You know, you can even be called, I've not raised you as a pastor.
Naweza haja kuinua kama mtumishi.
Simama bwana.
Simama.
Simama bwana. Kuja hapa. Kuja mako aje.
Miaka inaenda. Smart.
Simama hapa mbele bwana, kamera ikuone. Huyu jamaa ako aje? Alafu sasa utuletee hapa. Utuletee mtu mwenye hata hawezi omba.
Ako next.
Alafu kesho tusikie sasa venye unavaa hivi tuanze kuona hii unaanza kubeba nao magunia hivi. Ati juu ati love imemfanya nini?
Blind. Kwa blind.
Let me tell you, child of God.
Wacha nikuwe mtoto wa Mungu.
Hadi sasa unaitwa wewe kuja ni kuweka pastor. I've seen many people being called
Maana watu wengi wakiitwa
and told, come we serve God together.
kamwambia njoo tufanye tumishi Mungu pamoja nawe.
Not even here.
Si hapa pekee.
But I've seen young men of God that I know.
Akaona ameona watu wachanga wa Mungu wanajua.
They are going and they are given title. The moment you have been given a title that you are a pastor, do not be, even if in fact, what chonjo who is giving you that name?
Nenda wanapewa majina kwamba ni mtumishi. Kwa chonjo nani anakupa hilo jina?
There's somebody who can give you that name and you are destroyed forever.
Kuna mtu anaweza kupa hilo jina na umeharibiwa kabisa.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana libarikiwe.
Somebody will, once you have been called a pastor,
Utakapoitwa tu mtumishi,
people will start their titles that watu wataanza kukuogopa.
kuna majina ambayo watu wataanza kuogopa tu.
When I was applying for job,
Alipokuwa akitafuta kazi,
I didn't want to use the titles that have been given elsewhere.
hakutaka kutumia majina ambayo amepewa popote pale.
And sometimes some of the things I could ningeficha vitu zingine when I'm applying for job.
Alipokuwa anataka akitafuta kazi, kuna vitu zingine angeficha.
Why?
Sababu gani?
Because there are titles that will make people waogope kuajiri.
Kuna majina mengine watu wataogopa ili wakuajiri.
Wataona hii mtu hatuwezi lipa. Maybe, yes, wataona huu mtu hatuwezi muafford. This person is very
Expensive.
expensive. Tutaleta aje huyu mtu na hii experience yote hapa tumpe 40,000? Na kumbe wewe hata 35 unataka.
Nataka
Hata 30 unasema tu basi wasipee tu, wanipee tu hata hiyo 30 itanisaidia. Lakini wao wanaona huyu mtu hizi masomo yote, title na venye amesoma, huyu mtu inafaa tumpe 70,000. So wanawasema huyu wacha tumwache, tutafute mwenye tunaweza li.
lipa.
So the moment somebody calls you, anakuita na kuambia wewe nakupea pastor. The moment amekupea upastor, anakosa kukupea responsibility za upastor, anakosa. There are people ambao you need to be very careful, very careful.
Na watu ambao uwe makinifu na wao.
Wakisha kukuleta hapo, wanahakikisha kila mtu amekuona na yeye. Huh? Kwanza anakuadvertise. Anakuweka, this is my son Shadrach preaching. Pastor Shadrach preaching. Amekuwa kwa mtandao zote ndio kila mtu aone, so that mtu yeyote asisasa kufanya nini? Asikutafute. Kila mtu hata opportunity yoyote ikitaka kukuja mtu anasema huyo ni kama ako sawa.
Ako sawa.
Ako sawa, si ako na bishop. Si ako na nini? Huyo ako sawa. Huyu siku hizi ni pastor. Alafu akisha kukuweka pale juu, anakudrop kama hot potato. Nani amewahi uma potato? Na huku jua ni moto.
Viazi moto.
Na umeiuma kubwa.
Ndio kwa meeting maji.
Watu wa Mungu, unaonaga Obel Suputh na macho. Unaonaga kifo ndio hii.
Ni moto.
Na unajua si kama chai unaweza meza iende ndani. Unairudisha.
At least upumue bwana. Na ipoe haraka.
Haipoi haraka. Anajaribu kutafuta mate.
Imekauka.
Akisha kukudrop. Sasa unakuja kwa Reverend Martin. Mimi, Reverend Martin sasa anakutweet. Anakuweka huko. Ai, huyu mtu kama ashafika huko, huyu mtu atanigawanishia church. Unaenda kwa nani? Wanakutenga tu, wanaona huyu. Na pengine huko sasa ashaharibu maposta yenye anaweka sasa pale. Na sio wewe, amekuchafulia. Amechafua nini? Kuna jina wanatumiaga, amechafua nini? Amechafua maji. Amechafua rada. Rada ni chafu sasa. You don't have anywhere to go.
Hauna popote pa kwenda.
Because everywhere is blocked. People knows you.
Kila mahali umejulikana na kumefungwa.
In fact, there are people that people watu wakikuona una associate na wao. And that's why if you see politically right now,
Ukiona sasa hivi katika siasa,
they are regions. So you realize that kuna watu Hii wanatoka kwa chama ingine wanaingia kwa ingine. Kwa sababu gani? Wanaona ukiwa associated na mtu fulani,
Ukijihusisha na huyo,
wewe kwi.
Kisha enda nyumbani.
So next Sunday I'll be talking about how you can protect and how people take what you have.
tazungumzia vile watu huchukua na vile unaweza linda kile ambacho uko nacho.
I will give you from the Bible and what to take care of.
Atakupa kutoka kwa maandiko na kile ambacho unafaa ukilinde.
So that as a minister, as a servant of God, as a believer who is anointed of God, you protect what you have.
Kama mtumishi wa Mungu, kama muumini ambao umeteuliwa na Mungu, unalinda kile ambacho uko nacho.
Because that is the only thing that will raise you above other people.
Hicho ndicho kitu pekee kitakuinua zaidi ya watu wengine.
And there are those people, when they see it, and they know, I will read you in the Bible next time, that even the prophet, they know you have it.
Na watu wakikiona tu wanajua. Atasoma kwa maandiko. Hata manabii wanajua uko nacho.
Even Muganga knows that you have it.
Hata mganga anajua uko nacho.
Even a sorcerer, if they look at you, they see this person, we can, hatuwezi mroga, lakini tunaweza mtafutia.
Hata wachawi wakikuangalia, unaona huyu mtu hatuwezi mroga.
Wanajua huyu mtu amekuwa protected na nguvu za Mungu na ako under Reverend Martin. Na hizo vitu nitaongelelea next Sunday hapa mingi mingi, na kuwa tempted kukuzea zingine. Wanaangalia Pastor Daniel venye ako smart hivi, wanajua huyu destiny yake iko bright, hawawezi mroga. Wanajaribu, wanamwambia wewe hatuwezi mroga, lakini lazima tumtafute. Wanatafuta vile watakutafuta. So nitaongea kuhusu hizo vitu wanatumiaga kukushika next Sunday.
Amen.
Praise the name of the living God.
Amen.
Praise the name of the living God.
Amen.
Arise on your feet.
Simama kwa miguu yako.
They must get something.
Lazima kuna kitu watapata, watatumia kitu.
They must use something. So if you are not vigilant,
Kama wewe hauko makinifu,
if you are not vigilant, my brothers and sisters, it will be taken away.
kama hauko makinifu, yangu na dada zangu, itachukuliwa.
And that is why
Ndio sababu
there are even some meetings I don't attend.
kuna mikutano hata huwa haendi,
As much as I'm busy,
hata vile ako hapatikani.
there are times I must go to main church
Kuna wakati lazima aende katika kanisa lile kuu,
and I give on that altar
anatoka aende madhabahu,
and I let Bishop pray for me,
na acha askofu amwombee, hata amwekee mikono, kwa sababu
even lay my hands. Because, so I will talk about that. I will handle those things for your own benefit.
atazungumzia hivyo vyote, atazungumzia kwa faida yako, ili siku moja
So that one day, God will not judge me.
Mungu hatamhukumu.
Why didn't you teach my people?
Babu gani hawakufundisha watu wangu?
You preached to them about a God of restoration.
Niwahubiria kuhusu Mungu wa urejesho,
You preached to them about God who answers prayers.
hubiria kwamba Mungu anayejibu maombi.
Now I have answered their prayer.
Sasa nimejibu maombi yao, nimewarejesha,
I have restored them. But they miss them or they lose them because they don't know how to protect what they have.
lakini walipoteza sababu hawakujua vile watalinda kile ambacho wako nacho.
Some of you, I just see you not taking the things of God seriously.
Anaona wengine wenu hamchukuli vitu vya Mungu kimakini na kuangalia hivi,
I look at you like this. Sometimes I cry.
wakati mwingine analia.
I just want you to walk before the Lord and tell the Lord, Father, help me to be careful.
Enda mbele za Bwana, Bwana nisaidie niwe makinifu,
Do not allow me to lose what I have.
usiniruhusu nikapoteza kile niko nacho,
Do not allow me to lose what I have.
usiniruhusu nikapoteza kile ambacho niko nacho.
Because this is what will open doors for me.
Hiki ndicho kitakachonifungulia milango,
This is what will bring favor upon me.
hiki ndicho kitaleta kibali.
Do not allow me lose what I have.
Usiniruhusu nipoteze kile niko nacho, kwa jina la Yesu Kristo.
In the mighty name.
Oh Jesus.
In the mighty name of Jesus, that Lord, we may not lose what, Lord, you have given unto us. In the mighty name of Jesus. Lord, the giftings that you have given us, the talents that you have given us, there are people that they only want to use it, to use us, and when we are empty, they leave us. Father, protect us from those people. Protect us from those kind of people. Protect us from those kind of people. In the mighty name of Jesus. Oh Lord, protect us from those kind of people. In the mighty name of Jesus. Lord, we give you glory. And Lord, we honor you. Because, Lord, there is none like you. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. We give you glory and we honor you. In the name of Jesus. Maybe there is somebody that I will want me to pray for him.
Wenda kuna mtu angetaka muombee,
I want you to lift up your hands.
takuinua mikono yako.
If maybe you want me to pray for you.
Wenda nataka kuombee.
And if there is none, I will want us to give our offering.
Kama hakuna yeyote, taka toe matoleo yetu.
And then I seal it with a word of prayer.
Atafunga kwa maombi na kuombea.
I pray for you. And I know God is faithful.
Anajua Mungu ni mwaminifu.
Amen. Amen. Pastor Karen, come we pray.
Mtumishi Karen, njoo kuombea.
Just kneel there.
Piga magoti tu hapo.
Father, in the name of Jesus, I pray for your servant. As your servant is taking this mantle, as your servant is now traveling, Father, I pray for grace. I pray for favor. I pray, Lord, for more and more and more insight. Lord, as she's going, Lord, doors are going to open and many things are going to open up for the glory and honor of your name. Lord, as she has been serving you on this altar, and as she will be continue serving you on this altar, I pray, Jehovah God, that let this grace of increase be part of her. In Jesus' mighty name.
Amen.
Amen.
Amen. Wale wanatumia M-Pesa, taka toe
I want us to give so that I pray,
ili aombe. Wale wanatumia M-Pesa 0114 700 801.
Jehovah Lord, that will locate them in the name of Jesus. Lord, I pray, Lord, nothing will take what you have given unto them. I decree and declare favor upon them as they go out. Let every crooked ways, Lord, be softened in the name of Jesus. Every gate of brass be broken before them in the mighty name of Jesus. I release your blessings upon them, that, Lord, whatever they will touch, Lord, will be blessed. I speak increase in their lives. I speak increase in their lives, financial increase, ideological increase. I speak increase upon their lives. I speak favor before you and before men. Lord, every door that seems to be closed ahead of them to be opened in the name of Jesus. Lord, acceptance, they will be received. Even, Lord, their names, let their names be mentioned in the high places in the name of Jesus. I pray, Jehovah God, that no weapon that shall be set against them that shall prosper in the mighty name of Jesus. I speak blessings upon the fruits of their womb. I speak blessings upon the works of their hands. I speak blessings upon their jobs, their businesses, their families, and everything that concerns them. Lord, I decree and declare that are blessed. Shame shall not be part of their lives. It's not their portion in the mighty name of Jesus.
Lord, I pray, Lord, that no gate of hell shall prevail upon them. No gate of diseases shall prevail against their plans. Every dreams and vision is valid in the name of Jesus. They shall not die premature death, but they will live to decree and declare and to proclaim the goodness of you, O God. I bless Monday, I bless Tuesday, I bless Wednesday, I bless Thursday, Friday, Saturday. And when we meet here, all glory shall go back to you. Father, we thank you and we honor you, because even next Sunday we shall see you. Lord, I release your blessings. And Lord, that the angels, Lord, watch over them, guide them. I give you glory and I honor you in Jesus' mighty name. Amen. Amen. God bless us.